Kutokana na kuongezeka idadi ya wagonjwa wa kipindupindu katika mikoa ya Mwanza na Simiyu, Marekani imetoa msaada wa zaidi ya shilingi bilioni 1.18 sawa na dola 500,000 kwa mikoa hiyo. Taarifa iliyotolewa leo Disemba 19, 2024 kwa vyombo vya habari na ubalozi wa Marekani Tanzania imeeleza mpango huo ni mwendelezo wa msaada wa afya wa serikali ya Marekani kwa jamii zilizoathirika na mlipuko wa kipindupindu nchini Tanzania. Kupitia mradi wa maji safi wa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa, Marekani imetoa shilingi milioni 591 sasa na dola 250,000 kwa kila mkoa, Simiyu pamoja na Mwanza, na kutuma timu ya kiufundi za maji, usafi wa mazingira pamoja na usafi wa mikono kusaidia ofisi za afya za mikoa husika. Imeelezwa timu hizo zote kwa kushirikiana na wadau wazawa zinatoa vidonge vya kutakasa maji, kusafisha vyanzo vya maji na kuendesha programu za uhamasishaji wa maji ili kuzuia kuenea kwa kipindupindu. Hatua yetu ya haraka inaonyesha dhamira yetu ya kuokoa maisha na kupunguza kuenea kwa kipindupindu nchini Tanzania. Marekani inaendelea kuwa mshirika wa karibu katika kuimarisha mifumo ya afya ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na kukuza upatikanaji wa maji safi na usafi wa mazingira, mambo muhimu katika kupambana na ugonjwa huu unaoweza kuzuilika. Mapema mwaka huu, Marekani ilitoa shilingi milioni 472 sawa na dola 200,000 kwa ufadhili wa dharura kusaidia juhudi za kuzuia na kukabiliana na kipindupindu kutokana na mlipuko ulioathiri mikoa 18 ya Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, tangu Septemba 2023 wagonjwa wa kipindupindu wameongezeka Tanzania, ambapo zaidi ya 2200 wameripotiwa kuugua huku vifo vikitajwa kuwa zaidi ya 40. Serikali ya Marekani kupitia USAID na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani CDC kinaendelea kushirikiana kwa ukaribu na viongozi wa jamii za Watanzania kuongeza upatikanaji wa maji safi, kuwafundisha wafanyakazi wa afya ya jamii na wakazi kuhusu njia bora za kuzuia na kusaidia harakati za haraka za timu za kukabiliana na mlipuko. Taarifa inasema CDC inatoa vidonge vya kutakasa maji kwa watu walio na maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU na kuongoza juhudi za kudhibiti katika vituo vinavyofadhiliwa na mpango wa dharura wa Rais wa Marekani na kukabiliana na ukimwi, yaani PEPFAR. Msaada huu wa ziada unaelezwa utaimarisha utaratibu, kuchochea rasilimali na kuwezesha jamii zinazoathirika zaidi Simiyu na Mwanza kuzuia kuenea kwa kipindupindu na kuokoa maisha. Msaada huu wa dharura wa bilioni 118.19 sasa na dola milioni 50 ni sehemu ya ahadi ya Marekani ya kubadilisha miundombinu ya maji, usafi wa mazingira na usafi wa mikono nchini Tanzania. Hadi sasa zaidi ya Watanzania milioni 20 wamepata maji safi na huduma bora za usafi wa mazingira. Marekani inaendelea kuunga mkono juhudi za kupanua upatikanaji wa maji safi na mifumo bora ya maji taka kama msingi wa maisha yenye afya na ustawi wa Watanzania wote nchini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.